Katika habari za kitaifa, ubadhirifu, wizi na ufisadi ni miongoni mwa mambo yanayochangia kudumaza ukuaji wa uchumi, hali inayokwamisha maendeleo ya wananchi na hatimaye kuwaingiza kwenye umaskini. Beatrice Eriki anaarifu zaidi.
Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe amesema hayo jijini Dar es Salaam kwenye uzinduzi wa wiki ya utoaji huduma kwa wananchi na upokeaji malalamiko kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya maadili na haki za binadamu Desemba 10 mwaka huu. Aidha, Waziri Mwakyembe amesisitiza kwamba serikali haitasita kumchukulia hatua mtendaji yoyote atakayekwenda kinyume na maadili ya utumishi wa umma.
Imedhamiria kwa dhati kabisa kupambana na rushwa na ufisadi, ukiukwaji wa maadili na kutowajibika kwa watumishi na viongozi wa umma. Pia serikali itaendelea na mapambano dhidi ya ubadhirifu, wizi na ufujaji wa mali na fedha za umma. Hata hivyo, yote haya yatafanikiwa ikiwa kila mmoja wetu atatekeleza wajibu wake.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora Angellah Kairuki amewataka wananchi kufika katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kutoa malalamiko yao ambayo yatapokelewa na kufanyiwa kazi chini ya taasisi za serikali zinazosimamia maadili, uwajibikaji, haki za binadamu, utawala bora pamoja na mapambano dhidi ya rushwa.
Na ili kuhakikisha lengo hili linafikiwa, serikali kwa upande wake imekuwa ikihakikisha kwamba kunakuwa na kiwango kikubwa cha uzingatiaji wa maadili, haki za binadamu pamoja na uwajibikaji kwa kuwajengea uwezo watumishi wa umma ili waweze kuzingatia utaalamu wao, uaminifu na uwajibikaji.
Katika hizi siku 5, wadau wa masuala ya maadili, haki za binadamu, uwajibikaji, utawala bora na rushwa watashiriki kutoa elimu, huduma pamoja na kupokea mrejesho kutoka kwa umma kuhusu maadili, haki za binadamu, uwajibikaji na mapambano dhidi ya rushwa.
Kwa sababu tunatoa huduma kwa jamii, kwa hiyo tunataka Watanzania wanaotembelea mabanda mengine na kuja kupata huduma kutoka sehemu hii waje pia wajue kuhusu uwekezaji, kwa sababu sisi ni taasisi ya serikali. Kwa hiyo tuko pamoja katika kusukuma gurudumu la maendeleo.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.